Busy, eh? Ah, poa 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 poa.
No problem.
Eh. Eh.
Na sasa basi ngoja pia mimi nipatie watoto wangu some piece of advice. Watotos, the thing is, kama hakukualika mapema, ulikuwa kweli uko kwa mpango wake, ungepata ile ofa mapema.
Okay. Ehe. Exactly.
Yani tena hatusemi ati siku ya leo, inakujaga jana juzi ama the next week before, unaambiwa jipange pange, basi tunataka kutoka.
Ya leo inakujaga jana. Ehe. Exactly.
Lakini ati mtu sahii ako kwa location, ameshafika Taita Taveta, ameketi pale Salt Lake, ndo anakumbuka halo koko hao unafanya nini sasa?
Ehe. Kwa. Kambuni.
Ai, wacha mambo ya mbuvenye, njoo hapa haraka haraka. Na wewe hata hufikiri mara mbili, unabwaga plans zako, unaacha kile kitu chako, unasema nimepigiwa simu, nimeitwa niende. Usiende.
Na ukitaka kujua kwamba wewe ni plan B, wewe ni last resort.
Lender of the last resort.
Ushaona ni wakati sasa the party is over, vile unaharakishwa, vile mtu anajipatia shughuli ati oh, unajua sasa nishamaliza kuplay hapa Nairobi, nafaa nikuwe sijui nye, yani una haraka haraka.
Unaambiwa haya. Like toka, your work here is done.
Ushaona, unaweza kupatwa visababu, masimu zinaanza kupigishwa za uongo. Ukweli? Ah, wacha uongo bwana.
Ah, nakaa, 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 nakaa.
Yani hiyo meeting inafaa ikuwe saa ngapi? Saa 6.
Wa.
Hizo huwa ni simu za uongo za kujifanya ati meeting inafaa ikuwe saa 6. Kama ulikuwa na meeting leo, kama meeting iko kesho, umejua by today.
That's true.
Umesema nachoma sana. Hebu njoo upande. Umesema natoa siri zenu sana eh?
Ai, mwana anasema unadokoa kweli.
Njoo kaite hii microphone nini B. Umesema nachoma sana eh?
You guy, my guy. Sasa wewe tunakutoa.
Okay. Ah, nili katika boys club siko tena.
Hii group tunakutoa.
Oh?
Mnamtoa porini.
Porini.
Okay.
Eh.
Hivyo ndio mnafanya ukweli eh?
Hapana, hii inakupeleka kwa komiti.
Eh. Mimi nishai kuamka
So ni ukweli.
Ah, si ukweli.
saa 12 asubuhi when they used to call me top nigga nigga 5. Na nikavaa suit, no fly, hawezi fly manake ashadai.
Okay, no chicken no fly. Uh-huh.
Ushaona? Na nikavaa suti saa 12 asubuhi paka tai na viatu.
Ukasema naenda zangu kazini.
Nikajifanya vile niko nataka kwenda katika interview, kumbe ni kuchuja mtu kwa nyumba. Ati si let me sleep, ambe hapana.
I gotta go, baby, baby, I gotta go.
Haiwezekani. No, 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 siwezi kukuacha kwa nyumba. Na nikavaa paka suti, nikanyonga paka tai. Nikaona sasa huyu nitamchuja na nitamdelete namna gani?
Ah.
Eh?
Captain.
Hujawahi wewe?
Wewe umehamia huku hivi umeanza kuchange.
Hujai? No, hiyo ni kitambo. Nimekwambia when they used to call me top nigga,
Anasema no chicken no
Eh.
nigga 5, when they no chicken no fly, yani hakuna kuku kuruka.
fly.
Kama hata ilikuwa kitambo, why do you reveal this now?
Kwani what is the problem? It is story.
No, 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 no.
It is
No.
Ananipigia mimi
something that I is nampigia story.
Sio story tu.
story.
Najaribu kukwambia mimi, unajua I love my ladies, I love my darlings,
Yeah.
Nakupa mchongo.
I love them women's, I love my babies.
We love them more. Yeah.
Na napendaga kuwaeka vizuri, kuambia ukweli.
Pia sisi tunaweka vizuri.
Ushaona? Mnawadanganya sana lakini.
Lakini hatuongei kama wewe.
Eh? No, no ladies, wanaume shida yenu.
Eh, tunaweka vizuri, hawa complain. Eh.
Eh, mkitaka hivyo ndo mnafanywaga ladies by the way.
Na ni makosa. Na ladies need to be woke.
Mnafukuzwaga vibaya.
Na nakubaliana na wewe.
Eh.
Yes.
Ama mtu ameamka saa 10 anaanza tu kukufanyia masiara hapo, sijui huko kulikuwa na safari ya kwenda sijui sehemu gani, sijui nini, sijui nini. Kumbe ni mtu tu anataka utoke.
Unachujwa.
Ah.
Bro.
Eh, unachujwa. Naona siku hizi hata mpatiwagi ufunguo wa nyumba. Zamani tulikuwa tunawapatiaga extra key. Siku hizi hampatiwi extra key.
Siku hizi hakuna.
Wewe unazidi.
Hebu niambie ni demu gani ashai kuambia ati niko na mfunguo ya chali ya mine?
Iko.
Eh?
Iko.
One in a million.
Let me tell you, iko.
Eh?
Na hii story I think ndakupigia tukirudi.
Tukirudi eh?
Tukirudi hayakumwendea vizuri.
Okay. We are coming.